Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Yes, mambo vipi? Karibu sana kwa mara nyingine. Asante sana kwa kuendelea kuitazama Mino TV. Mimi naitwa Arnold Official. Asante kwa ule subscribe tayari na ambaye bado huja subscribe, na kuomba tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini kidogo video ile wa kwanza kupokea video zetu nyingi zaidi. Niko hapa, nimekuja maeneo fulani hivi Dar es Salaam Kibaoni hapa kuja kupiga story na mwanangu sana. Anaitwa Peter aka mjukuu wa kijukuu wa babu au sio?
Chief.
Wa chifu.
Yeah.
Mambo vipi lakini?
Bwana ni fresh kabisa sasa.
Kama kaa.
Ni good, ni good.
Hongera, ni muda mrefu sana tujapiga story, lakini kwa blessings za Mwenyezi Mungu leo tumekutana kwa mara nyingine.
Yeah, of course, yes.
Mambo yanaendeleaje?
Yeah, Mungu anasaidia. Yes, Mungu anasaidia na unapokuja kumuona mjukuu wa Chief tena live hivi inakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu tunaenda kufunga mwaka sasa hivi unajua eh. Kwa hiyo kila kitu inatakiwa kiende katika mipangilio ambayo inatakiwa. So yeah, nimeshukuru sana ujio wenu na pia ninafurahi kwa sababu tumekutana tena kwa mara nyingine. Yes.
Hapa kati msanii wako alifanya fujo sana, lakini tuliona ulikuwa uko kimya, tukuona hata video zako mtandaoni ulikuwa upo kimya na nini. Kuna kipi kilitokea?
Yeah, of course, unajua haya mambo yapo, lakini pia kuna maisha mengine nimeona pale na nilifurahi sana baada ya vitu kutokea na mambo mengine yameendelea, yameendelea, yameendelea. Nikasema yes, and this is what we do cause kunaga wa kutusimamisha sisi, unaelewa eh? Tukiwa tunafanya la kwetu. Kwa hiyo nilifurahi sana of which nilikuwa niko busy, kuna mambo fulani nilikuwa niko busy, hatujawahi kukutana tena nyie, lakini nikasema kila jambo linakwenda kwa wakati, unajua. Na leo hii tumekutana tena, tunaenda kufunga mwaka. So mimi nadhani leo itakuwa ni siku nzuri sana ambayo tunaweza kuzungumzia mengi juu ya huyu mfalme wetu. Yes. Cause kila jambo nimekuambia linaenda kwa mipango na mipango imeshapangwa. Kinachofuata hapa ni kuachia mawe, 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 mawe. Kwa msimu unaokuja huu hapa, manake nadhani itakuwa ni Kings tu. Wanaobakia hawa hapa watakuwa ni kwa ajili ya kuwa kama mashabiki. Unanielewa eh? Hawa ni mamba, sisi Kings ni mamba. Wanaofuata ni kama kenge. Na mijusi watakuwepo, salamanda wote watakuwepo nyuma huko. Sasa ndo msimu unaoanza huu hapo. Hatutaangusha kabisa mashabiki zetu wote. Nadhani mmeshaona mwanzo mdogo tu na wengi wametikisika. Yes.
Labda wanaokutazama wengine itakuwa ni first time wanakuona kupitia Mino TV, watakuwa wanajiuliza jamaa mbona anapamba sana? Kwani yeye msanii wake ambaye anasema kwamba hivi atakuja kivingine ni mfalme nani?
Yeah, unapomuona hapa ni Bushman aka mjukuu wa Chifu bwana. Unapozungumzia swala la ALIKIBA, ALIKIBA mfalme wa muziki Tanzania, hakuna ambaye anampinga. Hakuna ambaye hapendi kusikiliza maudhui ambayo anatoka kwa ALIKIBA. Hakuna ambaye hapendi kuweka watoto wake wajifunze kitu juu ya kioo ambayo ni ALIKIBA. Unajua Tanzania nzima ukizunguka sasa hivi kioo cha jamii ni ALIKIBA. No matter what, yani huwezi ukapinga hilo kitu. Ni ALIKIBA cause amefanya mambo mengi, amefanya miziki mingi, amezidi kusaidia wengi. Unaelewa sijui ninachokizungumza? Cause tunaposema kwamba ALIKIBA ni mfalme wa wafalme kwenye swala la muziki, tuna maana kubwa sana. Tuna uwanda mpana sana. Umeelewa? Tunaweza kumzungumzia katika pande nyanja zote tofauti tofauti. Nikianza kwa swala la muziki, ALIKIBA tangu ameanza ngoma zake zasikizwa na watu wote, lika zote. Maana yake kwamba kuanzia teenager mpaka childhood, yani unaelewa sijui? Lazima vitu visikilizwe. ALIKIBA mziki wake unasikilizwa na mtu ambaye anakaribia kufa kesho. Anataka asikilize kwanza ili anapoondoka aondoke na ladha yake. Sijui unanisoma ninachozungumza. ALIKIBA mziki wake mpaka unatamani saizi, muda mwingine unatamani hata kwenye kanisa ukapigwe, kwa sababu kinachoimbwa mle ndani yeyote ana haki ya kukisikiliza. Umeelewa? Ndio maana tumuita mfalme wa muziki, na mfalme huyo wa muziki sasa ameshaweka mambo yake yamekaa vizuri. Msimu unaokuja huo ni kwa ajili ya kusikilizwa yeye tu. Wanaofuata hawa sasa ambao sasa tayari wameshatemwa kwenye ala za muziki, wametemwa kwenye ala za muziki, sasa watakuwa ndio vyetu ambao tuende kwenye library. Wakati sisi muda wote tuko kwenye matres huko MTV huko wapi huko huko tunafanya kazi yetu. Sasa tunataka tuanze kuchukua tuzo za huko, kwa sababu wengi unajua wamekaa wanaongea ongea tu. Baada ya purukushani purukushani za matusi matusi na nini, hasa wanataka sisi tufanye hivi sasa. Tunataka tuoneshe, kwa sababu mfalme ni mmoja Tanzania nzima bro. Tanzania nzima mfalme ni mmoja. Ukiniambia mwanamuziki ambaye amefanya muziki mkubwa, umeelewa si? Mwanamuziki aliyewahi kufanya na mwanamuziki mkubwa Tanzania ni ALIKIBA peke yake, hakuna mwingine. Hata nikikuuliza utaniambia ni ALIKIBA, kwa sababu ndio mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya kazi na MICHEAL JACKSON. MICHEAL JACKSON mwenyewe amehitaji, wamekutana naye one line, sijui unanielewa. MICHEAL JACKSON anashangaa, ALIKIBA huyo, wanashangaa pale, MICHEAL JACKSON anashangaa, huyu bwana, hii kiumbe cha wapi hichi?
ALIKIBA wewe.
Line up zile zinaandikwa, muziki wa kuandikwa kwenye karatasi, hakuna mwenye uwezo wa kufuata. Tanzania nzima ni ALIKIBA peke yake.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa sasa na sisi umri unaanza kwenda. Wanaiti imefanya mwaka gani?
Rais alikuwa 2008.
Sawa, kitu kama hicho. Kitu kama hicho.
Lakini alipofuatwa Alikiba, Michael Jackson unaambiwa kwenye baki, umeelewa? After shooting that song alikaa pembeni akaanza kumuuliza Alikiba, what this? Yaani umewezaje? Unajua walikuwepo wasanii wengine pale wa Afrika. Lakini kwa nini alimfuata Alikiba? Cause ni mtu ambaye alijua ameanguka na key, ameondoka na tone, afu amefuata ala zilivyoandikwa. Sasa ndio maana mfalme ni mmoja tu Tanzania. Hao wengine wanafanya na wauni wauni. Unafanya mtu anakaa na mamoshi moshi. Ali Michael Jackson mshakuta anavuta moshi sehemu yote.
Umesema kwamba lengo au plan za lebo yenu mwaka ujao ni kuchukua tuzo za MTV Trace wapi na wapi. Alikiba amewahi kufanya vitu vya namna hiyo miaka ya nyuma kama 2016 alikusanya tuzo nyingi sana za kimataifa. I think hata Trace alichukua MTV na tuzo zingine. Lakini nowadays ameonekana kama ame switch off kwenye upande huo wa tuzo, hasikiki sana. Unahisi issue haswa ni nini?
Alikiba ni mwanamuziki ambaye anajitambua ujue. Alikiba ni mwanamuziki ambaye anajitambua. Alikiba hahitaji uongo kwa jamii yake, unaelewa. Tuzo sasa hivi zimekuwa ni za kununulika na ndio maana Alikiba ameamua kutulia kwanza. Ushanielewa? Laiti kama zingekuwa zinaenda katika uhalisia kama mwanzo, unajua mwanzo ilikuwa ni jitihada za mtu binafsi, umeelewa? Juhudi zako na maudhui yako ya muziki ndio yanakupa tuzo. Lakini sasa hivi sio hivyo. Hata ukiruka unachukua tuzo cause you have a money. Umeelewa? Alikiba hajahitaji kutoa hela, hajahitaji kudanganya watu wake. Na ndio maana nakwambia hivi msimu unaokuja sasa nahisi kuna jambo limebadilika, na ndio maana tunawaambia wadau wote na mashabiki wa Alikiba wa Kings Music kwamba msimu unaokuja ni muda wetu wa kuzoa kila kitu. Umenielewa? Sidhani kama wataenda kusikia kelele kelele za ajabu ajabu. Kelele kelele za ajabu ajabu wakasikia kwenye majukwaa yao huko. Umenielewa? Cheka tu na nani na nani. Wakasikilize huko. Huko watu wanahitaji muziki mzuri na vitu vyenye mantiki.
Unahisi hiyo issue kwamba tuzo zinanunulika mwaka ujao ndo nadhani havitokuwepo tena?
Kuna mambo yamebadilika kwenye swala la muziki. Sasa hizi muziki umekuwa mkubwa sana na tumeshaona sasa kupitia ile kununua nunua ni kufanya ubadhirifu, kutuza watu na nini, umenielewa? Tumeona tumeuharibu muziki. Umenielewa sasa? Sasa kilichofanyika pale sasa wameingia watu ambao wana uwezo wa kusimamia muziki vizuri. Sasa wale watu wale ndio wanaweka vigezo vingine sasa ambavyo vitafanya mwanamuziki ashinde tuzo, inatakiwa aweje aweje aweje. Amefanya nini na nini na nini. Muziki wake umefika hivi na hivi. Unanielewa sio? Kuna watu walienda kuchukua tuzo kwenye muziki, nyimbo zao hata tuseme hazijakidhi vile vigezo. Labda miezi 9 hajafika. Umeelewa? Kwa sababu kuna muda inabidi ngoma yako hited song ndani hata miezi 9 au mingapi hazijafika kila akachukua tuzo. Umeelewa? So hivyo vitu sasa hivi vinarekebishwa vyote. Sidhani kama tutaendelea kusikia vitu kama hivyo. Yeah.
Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wamepeperusha bendera Tanzania vyema kabisa kimataifa mwaka huu kwa kutoa tuzo tatu Marekani, lakini pia Diamond Platnumz ameshinda tuzo huko Trace Award nadhani zilifanyika Rwanda kama sikosei. Alikuwa mshindi pia kati ya watu ambao walishinda na pia alitumbuiza siku hiyo akiwa pamoja na Juma Jux. Unaweza kuzungumziaje hizi tuzo ambazo zililetwa na wasanii hawa mwaka huu nyumbani?
Nikianza na tuzo za Harmonize, of course ni moja kati ya vitu ambavyo mimi nili appreciate cause ni moja kati ya vijana ambao wanajua kuandika mziki. Wamejitahidi kupeleka mziki wa Tanzania viral. Tulikuwa tunaamini mwanzo kwamba Kiswahili peke yake au mwanamuziki wa Kiswahili hana uwezo wa kuimba Kiingereza na kikasikizwa na mtu mwingine. Umenielewa? Lakini Harmonize ni moja kati ya watu ambao wametoa albamu ya Afro East, ametoa albamu ya nini Teacher, katoa Yes, umenielewa?
Visit Bongo.
Lakini mwisho wa siku imepenya, watu wanazisikiza. Unapokuta Burna Boy ana appreciate ngoma ya mtu, ha appreciate tu cause wewe ni moja kati ya career yake. No, ni moja kati ya waandishi wazuri. Burna Boy ni moja kati ya waandishi wazuri na watu wenye elimu ya juu ya muziki. Mpaka na appreciate Harmonize, maana ni kitu kikubwa amekifanya dogo. Ushanielewa? Kwa ile issue mimi nimeunga mkono moja kwa moja. Diamond ni mtumbuizaji of course. Umenielewa? Swala la utumbuizaji, Diamond kweli anajua kutumbuiza. Yani mnyonge mnyonge akifanye mumpatie. Yule ni mtumbuizaji, sio mtu wa kupeleka maudhui kwa watu. Kwa hiyo kuacha kwenye kutumbuiza ni dancer, yule acha dance, achukue tuzo kwa sababu ya kudance. Kwa sababu ni moja kati akitoka nje nyingi atafuata yeye, inatosha kabisa. Yeah.
Diamond akitoka Injonyigo, sasa Chino yuko wapi?
Ndio Diamond anafuata sasa. Chino wana wale? Chino wana kina Abba sana huko.
Sasa ndio hivyo.
Yeah.
Hapo unazungumzia familia W.
Tunazungumzia familia moja hiyo. Hiyo familia moja kwamba akitoka nje nyingi anafuata Diamond kwenye kudensa na kutumbuiza. Kwa hiyo inakuwa usiweze kwa kina Chino bwana, Chino mbona ile nyingine hizo. Wanao ninyonganishe.
Okay, na ilitoka Enjoy, ikatoka Sumu. Na yote alikuwa mabenga ambayo alifanya poa sana mtaani. Watu walienjoy kweli kweli.
Na watu walipata vibe kutoka kwa Alikiba na Marioo. Kwa upande wako, ipi collab kali kati ya hizi mbili?
ENJOY kwa upande wa mtu mwingine ni kali, lakini bwana SUMU ya Alikiba na Marioo. Unajua vitu vingine mimi ndio maana nakwambia hivi, mimi siwezi kuficha ukweli. Yaani ukweli siwezi kuficha. Mke wa mtu sumu. Yaani unajua vitu alafu kuna enjoy. Sawa, tukatai, yote ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Lakini huyu jamaa anaonya watu. Mali ya mtu iache kama ili hivyo. Hata maandiko yanasema usimtamani mke wa mwenzi, maana yake utakuwa umeingia tofauti. Huku kwa kuna enjoy. Bwana, kolabo kali sana kwangu mimi kwenye hizo mbili ni SUMU.
Okay. Hebu just share na watu experience yako. Upi utofauti wa Diamond na Alikiba?
Of course yes, utofauti wa Diamond na Alikiba ni mkubwa sana. Hapa pana mtumbuizaji na pana mtumbuizaji na mwanamuziki hapa. Sasa tunachokitofautisha hapa kitu kimoja, Diamond amejitahidi sana kuteka soko la muziki. Yaani kwa sababu kwa kifupi nasema biashara ya muziki ameiteka kwa 100%, naweza nikasema hivyo. Umenielewa eh? Yes, Diamond. Diamond anafanya biashara ya muziki vizuri sana, anajua jinsi ya kuwaletea watu kitu gani wanakitaka, unanielewa sijui? Anajua watu gani sasa, yani anaenda na muda unavyoenda eh. So kwenye swala la biashara tunamwacha Diamond, lakini swala la muziki kiukweli tunakutupa kwa Alikiba. Alikiba anaujua muziki vizuri, Alikiba ana uwezo wa kuelimisha jamii na kuifanya yani jamii ikae katika misingi iliyo bora kulingana na maadili ya nchi yake. Umenielewa? So swala la muziki Alikiba amelishika vizuri na ndio maana anaitwa kuitwa mfalme. Yes.
Okay, na tumeona Rayvanny na Harmonize kwa sasa hivi ni kama wana ushikaji. Lile swala la beef ni kama limeondoka hivi. Vipi kwa Alikiba na Diamond, utamani pia kuona wanapostiana kwenye Insta story, wana share baadhi ya story mbalimbali hata kwa pamoja mitandaoni?
Unajua vitu vingine tufikie hatua, yani tuviweke wazi tu. Unanielewa eh? Diamond kama Diamond, mimi namuongelea leo. Diamond anatamani sana hata kesho kesho kutwa awe karibu na Alikiba. Yaani mimi nakuongelea hivi, nimemuongelea leo Diamond. Anatamani sana hata kesho kesho kutwa awe karibu na Alikiba. Kwa sababu Diamond anaamini kabisa akiwa jirani na Alikiba atafanya biashara. Unanielewa sijui?
Akiwa
Jirani na Alikiba atafanya biashara. Lakini Alikiba hatamani hata leo hii kuwa jirani na Diamond, kwa sababu anajua kabisa Alikiba akiwa jirani na Diamond ataharibu muziki.
Alikiba ataharibu mziki.
Yes, muziki hautakuwepo tena hapo. Umeelewa? Yaani muziki mzuri hautapatikana.
Hautopatikana kimaana kwamba Alikiba atanyonywa akili za mashairi yake ambayo wewe unasema ndio mziki wa kweli, au itakuwaje?
No, yani unajua unapokaa na mtu ambaye ameshazoea kurukaruka. Unajua kuna watu wanaorukaruka eh? Watu wanaorukaruka. Sasa Alikiba ni mtu mmoja ambaye muda wote ni mtulivu eh? So ukiruhusu tu kwenda kwa mtu ambaye anarukaruka, wewe mtulivu lazima utaanza kuadapt. Umeelewa? Mambo ya yule bwana. Sasa ndio maana Alikiba hatamani. Nimekupa siri moja, hatamani kabisa kwa jirani wa bwana, kwa sababu masuala ya muziki utakufa. Alikiba na muziki, Diamond na biashara ya muziki. Ushanielewa sijui hapo? Kwa hiyo Alikiba tunamwacha kwenye swala la muziki wake mzuri ambao unaelimisha jamii, wakati wa Diamond tunamwacha kuwa mfanyabiashara wa muziki wa Tanzania. Kwa hawa watu, huyu mfanyabiashara anatamani sawa ya jirani na huyu nani mwanamuziki, ili walau apate kitu chochote aweze hata kuenjoy kwenye mitandao yake. Hiyo liko wazi kabisa, halipingiki. Umenielewa? Lakini Alikiba hilo kitu hatamani kabisa. Cause ameshaamini maisha yake yeye ni kwa ajili ya kuelimisha jamii, kwa ajili ya kuendesha muziki wa Tanzania uendelee kukaa vizuri. Umenielewa? Na ndio maana hajai kufudanga.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.